Hujawaishiwa na matauju vile kuenda. Kiona mi na kesha nimejengwa nimejipanga na matools za hadi kesho. Vile umejibeba ndo utabebwa, kawe ni mjanja unajua vile utajite.
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man, asante sana. Welcome wazee. It's a brand new day. Ni brand new ama ishazeeka? Siku ishazeeka Karendi wangati.
Ishazeeka.
Ishazeeka, but it's a new Friday.
Ya kuthia. Yes.
It's a new Friday, si ndio?
Yes.
Mubango jori Nyambene Spark concert tu.
Yes.
Na tuelelia makareka ja the entire week, what has been happening the entire week. Na siuko peke yangu leo, niko na kikosi kizima. I have the entire crew with me, starting with my DJ, alafu niko na kamsupa karembo, lakini ni sawa pia. Alafu niko na jamaa kuna ndevu. Yaani wengine when we are fencing plots, there are people who are fencing their mouth. Anyway, before nianze, wacha nianze ni introduce my crew, alafu tuende nao ama namna gani? Tuanze na Tony Tolo huko.
Kabisa kabisa. Ibwega muno Mr. Kenway. Bakaumba kumenya ja Tony Tol Mnyamwezi kana mzungu mzee. Ntijene hata babangire umbita mzungu mzee. Indi itwetikiririe riitwa. Ukoriro naru ntuku iria ya mwanki mwanki. Naru tukethirwa twina Nyambene Concert Friday, na bado saizi tutakuwa tunaongelelea mantu jonthe jaria jomba kwithirwa jekarika kiumia giki.
Yes.
Ni mantu hatari.
Haya. Karendi Ongatua.
Nani ukambeta Karendi Ngatwa na ti Karendi katune miaba baingi bariwe Karendi red like red color.
Karendi Karendi. Okay.
Ikarendi kamusimbo nawe ai. So this is the first Friday of the month, October.
Yeah, and it's also the first time that unaappear.
Mwisho wa mwezi. Walai tena.
Yes, first Friday.
Last Friday sikuwa.
Ulikuwa wapi?
Nilimiss big time.
Yes,
Karibu niseme kitu mbaya lakini sawa.
Nilikuwa nimeenda kuonea nchi venye iko huko, but I'm back with better news, better things.
Na Mojene Mob. Wewe umeamua kutupiga mapillow talks hapa, si ndio?
Ah, we na we ishia we. Ah.
Haya. Alafu pale kwenye ones and twos kwenye machine pale niko na kijana.
Yes, na ni ukambeta DJ Kickstar on the decks. Narua ngakwira ntuku ya mwanya sana, ntuku ya mbere ya mweri. Na ndategera nko ndiuragia ni atia antu baba bakenete. Teja kwerawa kanyamu ke muhuko.
Kaya mwari ko kau. Which kathing is that?
End month.
Teja kwerawa antu. Kantu kendi wareti ni nyiri.
Kibeti kiri.
Itina njini.
Haya. Jamani, kumbuka pale unaweza ongea na sisi ama unaweza banja na sisi ama namna gani?
Ndio hiyo.
0728 814 888 ama namna gani?
18. Yes, ndio hiyo.
0728 814 888, si ndio?
8.
Hiyo ndio namba yetu, unaweza kuwa ukiongea na sisi pale.
Yep.
You know, toa watu ma message yetu kwa tuipokeaga, tutazisoma hapa before tumalize show. Na makarika ja kiumia area ndenda kuta to the first thing, first things first.
Yes. First things first.
Nataka tumalizie hii kitu si wote, si ndio?
Yes.
Karendi Ngatua unagongewa na si
Na si mlango, mimi nitasema mlango.
Hiyo nitakuja kuuza baadaye. Lakini wacha tuanze, si ndio?
Tuanze.
Wacha tuanze kipindi vile inafaa.
Wewe by the other week tulikuwa na road show. Nilisikia uligongewa sana.
Sasa niliongea mayai mingi sana.
Mayai, si ndio? Mayai.
Uko sure ni mayai wewe?
Ilikuwa
Ndio sitaki kuharibu.
Sikuona lakini nilisikia Kenfrey aligongewa.
Wachana na rumors. Rumors, leave rumors alone. Ama namna gani?
Vitu zilikuwa. Well, bottom line ni uligongewa.
Aligongewa.
Wanasemea nini?
Si mayai.
Mayai.
Wanasema si mayai.
Mayai. Nilikuwa na gonga mbili.
Ilikulwa kako ama ilikuwa na kachumbari?
Kugonga we wacha bwana. You burning.
Ngathokia kana.
Unajua ukisema nipekatabiwa masi yako hapa ningesema lakini ni sawa. Anyway, on to another, okay, hiyo kugonga na kugongewa tutakuja mwisho mwisho tukimaliza.
Tukimaliza.
Wacha tuanze na kitu inayosumbua wananchi saa hii. Public participation.
Yes.
Imetokea pale ya kumchuja nani? Riggy G.
Riggy G.
Si ndio? What's your take, Tony Tall, history ya kuchuja Riggy G? Do you think like it's the right time?
Naweza sema hivi.
Like the
Yes, ya kujiongea. Nice. Uni mpumba kugoju. Naona kwi gintu achonko bauga atiri, weka matunda ja maingi amwe kamwe kathuka. Kakathukia jaja jangi. Na ni ntume ino thuki. Ntauga Riggy G kana ino. Indi ankuga gwe kwi tu nyate kamwe. Gutung'ana ona tuthuki. Kwa gikombikana ri, ibere andu baita ngugi o rimwe bonthe barikie, baananirie, kana bonthe baane.
Na hujataja Murkomen.
Murkomen.
Ama bado wako.
Mambo yake ni ngumu.
Oh, Morara alisema mumruhusu auze belt ya Murkomen aturudishie pesa.
Turudishe pesa. Tujenge mabarabara.
Yeah.
Indi nukwona antu bakomba kwereanwa, kana bakomba kwana. Either way twatetheka. Indi kwania umwe, it will make sense. Murima.
Mlima isiguzwe.
Abakwenda kugusa murima.
Isiguzwe. Karedio ngatua.
Ndio ndiuga atiri, kufa makanga.
Kufa dereva.
Bas.
Bombo clan.
Ibo ibwake mbomba kuwa, lakini ndiona akantu baba to divert from so many things. I know, right?
Exactly.
The Adani stuffs, the SHA and the SHIF, SHA, SHIF, SHA, SHA.
Sub chief. Nisikia nani akisema sub chief.
The SHA and the SHIF stuffs. Yani, the university funding models, You know, but the lecturers are on strike.
The university, exactly. Niona tumefunga Moi University.
Moi University ilifunga bana. Watu wameenda. Mwingine hapo niliona ako na makasiriko jana kwa news, akisema venye alikuwa anauza mahindi ushago, mahindi choma. Akuje alipe school fees. Sasa katikati ya term hivi eti arudi nyumbani. Anarudi wapi sasa?
So literally tuseme wa student wa Moi University, they were tarmacking. Si walikuwa na Bible briefcase kwa barabara? So they started tarmacking mapema. Walianza kutarmac mapema.
Na si eti hadi wanatamakia mahali kuko na tarmac. Vumbi. Uliona hiyo barabara? Na unasema tu kampo iko mahali. Ushago huko.
Morara Kebaso, hello.
I inject.
Kickstar.
Yes, sir. Yes, gintu kia mbere, turiariria muntu ugwitwa Riggy G.
Riggy G.
Uni mbijite gutegera mantu jaria ja Kenya kuringana, bari ja kugeria shaitani fulani. Kwi muunji umwe ukurombera Kenya sana. Nontu mantu jaja jaria janjiririe, bethe kwina mantu amaingi sana Kenya thaa ii. Nontu inya ja Meru nukwona jaria jario. Nukwona mantu jaja nojo jariri ki national government. Nandi gintu kia mbere, Mister Gachagua, kiria mpumba kuuga, Mister Gachagua riria tukumuringira kura, si alienda? Sasa, mbona saa hii arudi kuanza kutusi, kutuambia, "Oh, iko hivi, iko hivi"? Ina Gachagua arari igita riu rionthe, thaa iria kiomana, thaa iria ajite
Ai, ne wa mwasia nchune. Wa mwasia, utikona bwana ari protective of the mulima. Saa imesplitiwa into two.
Na ndiri,
Msiguze mlima.
Nara protectete mlima ntarega, lakini na njira iriku? Alikuwa ameprotect aje? Si ndio? Meru County nukwona uria irakarire. Sasa bado no tuge na protectete mlima. So, uria mpumba kuuga, rutere rwa Riggy G, nya wengwa kwino agwite. Kwina some mistakes athithitie. Kwou thaa ii akeja utwonia uria athongi, uria akugwatithania mlima, na already kwina crack.
Lakini if Riggy G goes home,
Dereva goes.
Dereva goes home.
Basi mzima inaenda.
Wewe unaona ka Riggy G ata
Mi naona, sijui. Walai.
Hii si maoni ya Nyambene. This is not Nyambene's maoni.
The government is something so tricky sahi, tuko sahi. Unajua first thing, hatujasikia the president akiongelelea hii mambo. Well, apart from zile za kitambo, but after impeachment motion imeingia huko kwa parliament, hatujaona president akijitokeza akisema kama ana support ama is against that. So sahi, you never know.
Mi kitu naweza sema ni, all this thing that is happening na Riggy G na nini, ina aim kitu moja. One, inatufunika Adani. Si ndio? Rumors have it that Adani bado ni eshashi show.
Adani bado ndio inaweka sijui stima gani. The whole country is under Adani.
Adani.
Eh? Umeona hiyo AI stuff ya JKIA? Umeona venye iko?
Let them build a new airport bwana, si JKIA.
I know, I know.
Inakaa vizuri, hatujakataa.
Hata imefunikwa na butterfly.
Lakini wajenge yao, si ndio? Wake yao, ndio tu negotiate sasa tukionanga ndio.
Ndio hiyo.
Nontu ukatonya ki Google thaa hii, ukigoogle Adani, like it's a scam. Ukagoogle Adani thaa hii, Wikipedia pale tuingie, wacha, Wikipedia si yenye unafikiria. Nasema, ukigoogle pale Adani, the word Adani, the name of the, inaweza tokea hapo. Kwanza inaanza sijui ni money what? Inaitangwa ni swindle ama hizi fraud, fraud. Exactly. Hivyo ndivyo inaanza. Na sisi tunataka kupeana. Exactly. Anyway.
Sijui kama uliona hii meme fulani X, ilikuwa, "So you are Adani?" Yeah.
Yeah.
Amefunikwa, kutolewa. Bad things came.
Anyway, moving on swiftly ama namna gani? Tuingie pale upande wa Mombasani,
Yo yo.
Costi, costi.
Basi pale.
upande wa Coast. Kuna kijana anaitwa Bruce.
Oh, Bruce.
Bruce is a blogger. Kijana wa miaka 20 na, is it 21?
I guess alikuwa 20, either 20 to 24 hapo, hajapita 24.
20, tuseme 20 24.
20 to 24, eh.
Ndio tusi nini, si ndio? 20 to 24.
Yes.
So alikuwa na pale ana blog vitu za county ya
Yes. Yeah.
sasa ni vitu serikali kuna mtu nisikia akisema ni sim tu regime, lakini wachana na hiyo. Sasa tuachana na hiyo. So tuanze kusema justice for
For Bruce.
So what Kickstar, tumeona hii kitu ikihappen in other counties allegedly.
Yes.
So ni vile because of conflict of interest hatuwezi nenda sana, si ndio? Lakini what's your take on hiyo story ya Bruce? Bruce alishikwa na watu wanasemekana ni wa gavana wa wakaenda wakamfunga mikono alafu wakamlawi,
Lawi.
Fanya
wakafanya kitendo cha unyama.
Sodomized.
Exactly.
mashallah.
Makosa.
Wah!
Sim tu regime.
Imeenda.
Hii imeenda.
Imeenda.
Hatuna maoni. Hamna maoni kwa hiyo.
Unajua, first thing mi kitu nafikiria, hawa wasee si eti walikuwa okay, nitaita aje?
Ama turusha kwa mikono ya DCI.
Hanga. Si eti wangetaka hiyo kitendo hawangeenda kwa jamaa.
Kwa huyo jamaa,
Waingie pale mshomoro, ni mtango aje?
Bana.
Yuko. Yeye yuko huko.
So ingekuwa ni kiu ya hiyo mambo hawangeenda hiyo laini.
Kuna pahali wangeenda.
Yes, kuna place ingine. Sasa mbona ufanye mwanaume hii kitendo bwana?
Na wewe mwenyewe ni mwanaume.
Mbona na wewe ni mwanaume bana?
Hata uogopi nyota zikose kuingiana hivi ikugeukie.
Inachoma. Hiyo ni shame bana. Hiyo ni mbaya.
Ni mbaya sana. Hadi ni vitu
Dunia tunapita mama.
Ni mbaya bana.
Une.
hapo alifanya vibaya sana. Hiyo maneno hata nguvu ya kuongea inapotea.
Hiyo maneno tuachie kwa mikono ya DCI.
Hiyo mambo.
Nilisikia pia walirecord video kidogo.
Yes.
Wakamwambia ukinini tuna nini. Tuna nini? Tuna unanigesh na kugesh, tunasonga na life.
Walinini?
Manze.
Tunasonga na life, si ndio?
Yes.
Alafu on more serious matters, Eric Omondi amesema on 20th October, siku ya nini?
Yes.
Mashujaa, si ndio?
Shujaa.
We are hosting a parallel Mashujaa Day ndio to celebrate the heroes who fell during the Gen Z maandamano, na si ati bako kidogo iko the guest seat, the front seat ni ya their parents.
Yes. Ya hiyo event.
So kare ndio ngatua.
Unaona hata mansu jau.
Eric Omondi for that one. Eric Omondi for that one.
Hiyo nimekataa. Kitu ya kwanza, Eric Omondi kitu anatafuta si eti ako na moyo ya huruma sana, anatafuta kiki.
Umekataje? Ngoja.
Acha nikuulize, between Eric Omondi and the government, who is doing more than the other one?
Jamaa anatafuta kiki bana. Between government, mimi siwezi walete sababu ukiangalia government na Eric Omondi hakuna mtu mzuri.
Na Eric Omondi.
Eric Omondi ako na interests zake. Government iko na zake.
Sasa
So hii ni niuze ni kuuze.
haya, acha nikuulize Kickstar.
Hapa mimi.
Umeona certain video ya jamaa huyu hufanya clip za William za Ruto, akienda kutongoza dem.
Yeah.
Akisalimia tu dem hivi, dem anamwambia mimi sipendi watu waongo.
Ale.
Kweli.
Mimi sijataja mtu, nimetaja huyo boys. Huyo boys ndiye nimetaja.
Yes.
Huyo boys ndiye nimetaja. Na akimwambia sitaki watu za watu wao.
Waongo.
Sasa wewe nikuulize, siku ya tutaenda ku celebrate Lex ama tutaenda kuambua tumetenga miaka ingine mbili tuongezewe ifike miaka 7?
First of all, hiyo siku unajua mashujaa iliharibika bana. Sasa tunaenda ku celebrate kina nani?
Which mashujaa are we celebrating? Is it the Mau Mau mwenye mnatoa kwa kiti ama ni the Gen Z
Bana.
Mwenye mnataka.
wenye walipigania uhuru ya nchi?
So I think hii kitu iko na contradiction. Watu wameweka mavitu zao pale. Mimi hiyo siku nitashinda kazi bwana. Waachane na mimi.
Lakini uta stream.
Nifanye job. Kwa sababu naweza rusha macho nione imbi ikuendelea ndwara no ngere metho. Meandu ijo tumbo hayana pazia bwana. Unaweza rusha uone ni nini inaendelea ndo hata unuse usikie. Okay. So iko hivyo. Lakini kusema ukweli, uje totega muntu ja Eric Omondi thaa ici. Rĩrĩa kwarĩ na maandamano ja Gen Z, no mbuge arĩ front. Tema. How comes wengine waliuawa wakaachwa? Kitu ya pili, Kitu ya pili, ngoja.
Unajua tungekuwa kwa nini tuna nini?
Kitu ya pili, si kuna wase waliuawa? Si Eric Omondi tulikuwa tunaona kwa mitandao, ako front, anajifanya, yani kwa mitandao yake.
Ako hapo mbele.
Kwa mitandao yake tulikuwa tunaonyeshwa ako wapi? Mbele. Akashikwa, akashikwa, akaachiliwa, akashikwa, akaachiliwa. How come aliachiliwa na kuna wengine mpaka saa hii wameshtakiwa?
Kuna watu hatujui mahali wako, by the way.
Na wengine walipotea kabisa.
So kuna acha, it's not a scam, naweza
So ndo nakwambia hii kitu ni scam, bro.
Mi I will tetea Eric Omondi.
sema hata mimi naweza tetea Eric Omondi. Eric Omondi ni mtu tunaona public. Acha nikuulize, for example, tuliona 2 days ago Morara alishikwa, si ndio?
Yeah.
If it were you, tungejua? Ingekuwa ni umeshikwa, tungejua? Ingekuwa ni wewe.
Ingekuwa ngumu, lazima mngekuja mumulike kwanza ndo iende kwa mitandao.
Hapana, hapana. Ni kama every
So unajaribu kusema wakishika the main wanaweza haribu jina.
Wakiguza the fish in the nini, the bigger fish, the small ones zinatokea kwa wingi.
Wataharibu.
Lakini ukishika the smaller fish, hazijui, we don't know.
Oh.
Kaneni ngachua?
Mi I will tetea Omondi because apart from the politics stuff, sijui kama mnamfuatilianga social media, anakuanga kuna hii movement anakuanga nayo ya sijui me for you, oh, sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi.
So apart from the politics stuff, yeye ni yule wa akiona msee ako down, tuseme Gen Z ako down ama youth, ata make sure Wakenya wengine wamemchangia mpaka wakamraise.
Exactly. Huwa Eric Omondi usaidia tu kuchanga over 300 Gs in hours.
So
Unafikiria anatumia pesa zake?
ni mchango ni
Hata pesa yake hutumia, unakumbuka wakati wa nini? France. Gava tu imekaa tu mahali inakula jaba, yeye anasaidia watu huku nje.
True.
Ku rescue team.
Unajua kitu ya kwanza venye kuna kuaga, kuna mambo hatuambiwi. Bro, kuna watu wako behind Eric Omondi. Watu wakubwa, big fishes. Yani watu big, bro. Anashikwa leo, anaachiliwa kesho free of charge.
Sasa, what is the main reason?
Which means kuna mtu anapiga simu huko ndani, mmemshika, mwachilie.
We upendi Omondi wewe.
Yes, bro.
Sasa
Kickster hapendi Omondi.
na unasema hujataja Jimmy Wanjigi, ni sawa. Na hujataja.
Sana nayo.
Lakini after hii time ya maandamano, si brother yake Fred alipass.
Sijataja mtu. Lakini iko.
So ikakuwa sasa ati hadi ikuwa accident, a real accident, ilikuwa accident imepangwa.
Yeah.
So hata yeye, hata kama hatukumlose, he lost someone so close to him.
We lost nini?
Yeah.
So as much as tunasema wao
So
Lakini
walienda,
for Mashujaa inaweza kuwa ni side ya brother yake.
no, we are there for Lex bwana, wewe wacha, wewe wacha.
walai tena.
Anyway, moving on swiftly into another story, si ndio? Gava ime come through ikasema it's high time sisi kama wabunge hakuna kazi tunafanya in 5 years, si ndio?
Yeah.
But I think ni mzuri mkituongezea miaka 2 zikuwe tu 7.
We na wewe unaisema vizuri, Unaisema vizuri na
Nikirudi tu mara mbili, eh? Imagine,
Yani
hadi ni kitu mzuri wanafanya.
imagine ati huyo wananchi hakuna kazi mzuri tunafanya in 5 years. Tuongezeni tu mbili.
Tuwili tu.
na hiyo si scam.
Tuongezee tu mbili. Zikifika tu 7 tu nitol, tutafanya kazi.
Maybe waseme hizo miaka 2 wanataka si sahi. Is not immediate effect. Isichukue sahi. Maybe huko mbele. After maybe tunaweza chukua mpaka 2027 tupige kura, lakini hiyo sheria ikipita saa hii itumike 2035 huko. Ili uone hakuna mwenye atai accept.
Sasa,
Lakini wakisema it take immediate effect, utaona itakuwa accepted. Because kuna watu wanataka bado ku remain mabingwa, bro.
We wacha bwana. Sisi hata hatutaki ifike hiyo miaka 5, tunataka ipunguzwe hiyo 2.
We walai tena.
Ikuwe tatu.
Unapiga kazi na hakuna kuja manifesto mpya. Are we together? Usikuja manifesto mpya.
As much as mnareducia hapa miaka 2, jua by 25th of October ndo government National Assembly inaketi kusia stuff. October this month.
Let me tell you.
After tumeenda Uhuru Gardens, Uhuru Park. No, wako hapo 25th.
We will occupy kama Remas event. We will occupy kama Remas.
Utakuwa
Sasa hiyo ndio mahali inafika naunga Gen Z mkono because behind Gen Z kuna mambo naona ni mbaya na kuna ingine ukiangalia rate yao nzuri ndio mingi. So hiyo ndio maana inabidi mimi nifuate Gen Z mara ingine. Lakini kuna mahali inafika na wakataa.
Kama hapo kwa Omondi, someone has his own interest.
Kickstar ni Gen Z. Kickstar, Kickstar, Kickstar.
Haya, ngoja, ngoja.
Wewe ni Gen Z.
Ikifika hapa, mi ni millennial
Wewe ni Gen Z.
Mimi ni millennial.
bana.
Mimi nasoma
Lakini nitawafuata. Reason being, chenye wanatetea hata mi nadai. Unaona? Si mtu anaendanga pale because of his or her own interest.
interest.
Sasa mimi nikifikiwa naingia hapo sasa. Kama hiyo sasa umeguza ya miaka 2, mimi sasa hapo naingia.
Wewe ulikuwa umebakisha kidogo tu hivi uzaliwe ukuwa Gen Z, lakini ni sawa. Lakini sawa. Anyway, moving on swiftly tutoke upande wa politics tuingie in more serious matters.
Tukawa mchana.
In more serious matters is that Eve Mungai alicome through akasema during the relationship hakuwa in love na Trevor. She got married because the circumstances zilikuwa zinakubali. Yaani mtu anakuita, anakuogesha, anakufeed, unashiba, unakula, hata sikuwa na njaa.
Wa, wa, wa.
Karen Wangatu, why do something like that to someone?
Wa, wa, wa. We don't do like that, unajua? Circumstances zinatulead hapo. Na the moment we find a better thing, you can't stay in the same place.
So mimi naingia kwa mahusiano kama wewe unakuja garage tu.
Can you can't.
Nikifix hiyo gari ikikuwa fiti, ina move on.
Sinaishia. Unajua gari ikiharibika si eti itaishi hapo garage. The moment unaitengeneza, I will walk.
Unajua kuna msemo inasemanga behind every successful, sasa geuza ikuwe woman, there is a man. So huyu mtu ilifika mahali akaona, "Ah, sihitaji huyu jamaa." Reason being, alifika mahali alikuwa anataka kufika. Unacheki, ukiingia kwa marriage, kitu nishai experience. Ukiingia kwa marriage, first 2 to 3 months inakuaga safari. Una suffer twangu.
Turn you to heaven.
Hapo hapo unajua hii inakuaga kukushape. Sasa wewe unaanza kushapiwa. Unakatakatwa mapanga vizuri. Seme first month si kuna, okay, acha tuongee hapa Meru. Si kuna wenye tulisikia nyumba yao ilichomeka. They were wedded just last, yeah,
The other day.
Yes.
last Saturday. Nyumba ikafanya aje?
Kachomeka.
Ikachomeka. What is that? Si wanaanza tena? Sasa niambie, mtoke hapo, ujenge kama bati, ujenge kambao, ujenge kamawe, alafu mtu akwambia, "Ah, huyu bwana."
Lakini mimi ningeambia wanaume hivi. Unaona kama the girl child.
Manze.
Wameamua watakuwa wanakuja, tunawapanga wakitosheka wanaenda. Hata mimi naweza ambia wanaume tufanyange hivi, tunatenga pesa kidogo.
Anaenda.
Tunasema ikiisha, tunaiweka kando.
Tunajiwekea bana.
Hii ikiisha, ai, either tupambane ama basi uende venye ulikuwa uende tu.
Mi hata kitu iliniudhi kabisa sio yeye kusema ati hiyo mambo, ni ati alikuwa anacheka aki-explain vile ati gari ati the car was written off wakati ilipata accident, ati gari ilikuwa ya Trevor. So, alikuwa anacheka. Walikuwa wanatumia the same same car watu wawili. Anyway, moving on swiftly, nimebakisha story mbili tumalize kipindi tuende nyumbani ama namna gani?
Yes sir.
So, Goliath
Mungu wangu.
Goliath.
Bradley, si ndio?
Yes.
Ameamua kukuwa content creator. Lakini ile content ameamua kufanya haiendani, ni kama haiendani.
Walai. Anashika aje mwanaume mwingi.
Sasa haiendani. Sasa nimeona kuna mtu pale hapa kwa social media niona akisema tuache kumuita Bradley the Goliath Gen Z, tumuite BDD.
Bidii.
Kareni ngatu, hebu ongea hiyo maneno. Hebu ongea.
Ongelea Goliath na si wa Bungoma.
Na si wa Meru pia.
Na si wa
Unajua ndo the Meru Goliath, Nyambene Goliath.
Oh, we.
Nyambera Goliath.
Okay.
Haujapata hizo story? Na si wa huyu na si wa Bungoma. Wa.
Nimeona ameshika pale muhindi pale anampea.
Walai niliona because what the heck?
Is content Kenya imeanza kulipa.
But hata kama inalipa imeanza kudidi.
Imeanza kudidi.
Imeanza
Wewe. Oh. As much as wanafanya hivyo, kitu tu ningependa kuambia Bradley, the internet never forgets.
Exactly.
Hata kama ni content, haitawahi sahau. Because what is that?
Hizo ni mawot.
Siende achukue Pretty Fishi. Si nimeona na Pretty Fishi hapo juzi. Coast. Si amchukue amshike hivyo. Kwanza hadi Pretty Fishi ameachwa na Steve.
Mimi au ukiongelea Pritty Vishy angalia huko.
Za basi sisi. Oi Pretty.
Okay, unajua.
Sawa Kickstar, Kickstar. Siende.
Unajua.
Usituweke hapo kwa sababu that's a sensitive topic.
Yes.
Ukiongelea
Itakuwa mambo ingine.
tutapigwa mawe huko.
So, mi naona Bradley manze anajaribu. Let me say he is trying. Anajaribu. Kitu ya kwanza, Huyu msee ni nini ilifanya atokee?
Ni mrefu.
Walai hiyo nayo.
Ni urefu, si ndio? Urefu hii ilikuwaga posted, si ndio? Ndo akatokea. So maybe mwenye amempea ka advice, amemwambia, "We bro, ukianza ku create content utapanda, unaona? Utaenda sasa." Lakini sasa shida hakumuelekeza which content.
Tuna namna gani? Hii container.
So that's the problem. Atamwirire uwe bwana endia makara online, uwe thithio online. Nandi amwike direction yete kubua. Nandi au nio tukorerwo ngori yao.
Content is content as long as it is paying, content niko.
Au ni Goliath akaurira. Content is content.
Hata Githeri man tulimsahau.
Lakini ni Muhindi ama ni Mwarabu? The guy was a Mwarabu.
We ni mweupe ako na nywele silk.
To assume ni Mwarabu. You remember the tenge tenge guy? Hata kamtoto ka tenge tenge ka UG. Si kalipanda kakapata pesa mingi through hao Waarabu.
Naona kanasukuma Audi sahi.
Walai.
Ai,
Safi
So wacha
mingi.
sana.
Bradley afanye kitu yake bana.
Sasa Bradley sasa alienda tu akasign contract, sawa, wachana hiyo story.
Wacha ashike watu huko. Na passport yake inakuja soon. Isaac Mwaura alisema anamtafutia passport.
Huyu wa government bado?
Ikikuja. Si hakuwa hadi na ID, hakuwa na ID.
Niliona alipata ID na birth the other day.
So government ikasema itampea.
So unasema Isaac Mwaura huyu wa government anamtafutia passport. Isaac Mwaura wa government.
Yes, anamtafutia passport, birth cert na ID juu apparently Bradley alipata a deal huko majuu na angeweza kuenda bila hizo vitu.
Huyo.
So soon utamuona hapo kwa zile manyumba za Dubai huko juu.
Okay. Na ni Mwaura wa government anamtafutia? Aha.
Waishia bana.
Okay.
Lakini bado nironere Goliathu, Goliathu akisema anatafuta two female bodyguards.
Okay.
Yaani unajaribu kushangaa. Karendi bairiri.
Unajua Goriatho wana prevent
Wakomba na hata Goliathu.
Goliath na mimi.
Goriatho asifikie umati. Si umati usifikie Goriatho. Is the other way.
Asifikie umati. Ni ukweli. Kama ndivyo itawaka.
Talking about female bodyguards, nimeona hizo siku wanaitwa female bodyguards.
Yes.
Female, yani ukitaka kitu ni female unampea title.
Female bodyguard.
Nimeona Franco akisema anataka fitness, mtu wa fitness wa gym na anataka dem.
Anataka kugonga na si mayai.
Yani side nyingine mmekwisha Franco Kiranta dust au kingine dust.
Hata nyuma ya gari.
Umeonyeshana vumbi mbaya sana.
Dust.
Karendi, explain yourself.
I'm not explaining myself, I'm just saying. Me too. KenWave nilete hiyo gari. Wallahi mi nakufa na wewe.
Kuna ile song sijui ni ya nani.
Unaweza bend ka hivi ya laperi ya hivi.
Kuna song inasema TikTok kuna TikTok nini.
Baby una
Ai.
Unajua mimi kulingana na hivyo, unajua sasa Bradley maybe anataka mabodyguard sasa waende hapo wakiwa mbele yake, unaona? Yeah.
Oh, nimekupata. Unajua wakati he was tall with no money hakuwa anajulikana,
Yeah. Yes, manze, hakuwa na hizo
Yes.
kuna vitu hakuwa na access.
mapicha bana, anaona.
You know, without money there are things you can't
Yeah.
Hatukuwa tumeangalia na hiyo POV.
access.
Manze.
Exactly. Now you get it.
So anataka at least baby girl una
Bradley, I got money, I got cars, I got hey, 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 hey.
Yeah. There are things nikiwa anasema haki pesa nikikupata wewe. Anyway, my director press Samaki ananiambia pale time inaendelea kuisha. Si ndio?
Salmon.
Nataka niko na 1 2 3 4 maswali 4.
Yes.
Hii maswali 4 tunaanza pale kwa Tony Tall.
Kabisa.
Nikikuuliza unajibu yako, unaniambia tutakupata wapi Monday. Haya. Tony Tall, unagongewa na sio nini?
Yes. Na si mayai.
Haya, waambie watakupata wapi.
Koma kwethira ukimbona ara ki mitandao wendo nchwa i Tony Tall everywhere, Instagram, TikTok, Facebook, kila pahali ni Tony Tall, na bado ukethira wimbithera aja Kinyambene TV na Maua Connect every Monday to Friday.
To Friday. Haya, Karen Jongatwa.
Tell me.
Unanyonyewa na sio?
Atina nyongewa ama kwenye
Unanyonyewa na sio?
na si maembe.
Na si maembe. Si hii
Ngoja. Kuna hii ngoma ya Bahati ametoa ya I Don't Mind.
ya Bahati. I don't mind.
Wale amezipeleka, lakini he's a simp.
Manze.
Eh?
Ye ni a simp in that song.
Ni barua ngapi nimeandika kwa njia ya muziki?
Kwa njia ya
Aki Diana wewe.
Eh?
Haya, hiyo ingine. Haya, Kickstar, unapigiwa na sio nini?
Yes, I. Simu.
Karen Jongatwa, utagusiwa na sio?
Na si mlima.
Haya, thank you so much.
Asante sana. Thank you kwa viewers wetu wamekuwa wakituongelesha pale. Nimekuwa nikiona message zenu zinakuwa zikiingia hapa. Just in an hour's time, Tony Tony atakuwa anazisoma akiingia pale kwenye Nyambene Concert Friday. Wakuwa na Karendi Ongatu na DJ Monty na DJ Kickstar watakuwa wanafanya fanya mambo yao pale na Itilafu ama namna gani? Alikuwa pale kwenye MC akipiga piga IP ya kwake pale ama namna gani? Sisi hatuna la ziada ila kusema adios muchachos.
Adios.
Peace.